Shika kipeperushi, tuanze neno letu la leo la tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 linalosema usifunue dhambi iliyofunikwa. Soma msomaji.
Usifunue dhambi iliyofunikwa. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa pili 12 mstari wa 13 unasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Ndiyo.
Kila mmoja ataadhibiwa kwa dhambi yake au kosa lake.
Amina.
Amina.
Mazungumzo ya watu wawili. Daudi anamwambia Nathan, amina amina, ya kwamba mimi nimemfanyia Bwana dhambi, lakini Nathan aliyekuwa mtumishi wa Mungu anamwambia Daudi, amina amina, na Bwana ameiondoa dhambi yako, hautakufa.
Amina. Amina.
Amina amina.
Amina.
Unapoifunua dhambi iliyofunikwa, unatafuta adhabu mara mbili yake. Amina amina.
Amina.
Dhambi ikishaondolewa kwako, usikubali kuirudia katika maisha yako.
Amina.
Dhambi yoyote ikishaondolewa ikafutwa, amina amina, amina amina, inafutwa kwa gharama.
Amina. Amina.
Unapoirudia hiyo dhambi, unaleta hatari katika maisha yako. Amina amina, amina amina.
Amina. Amina.
Watu wamekuwa na tabia ya kurudia dhambi iliyokwisha kufutwa kwao. Amina amina.
Amina.
Dhambi waga inamtenga mtu na Mungu. Dhambi inaleta malango ya magonjwa. Dhambi inasababisha shetani kuingia katika malango ya watu. Dhambi waga inaleta ufukara. Dhambi inaleta mwanadamu kutojiamini. Amina amina.
Amina.
Inamwondoa kwenye uhakika. Adamu kitendo cha kumtenda Mungu dhambi, akaondolewa kujiamini. Amina amina.
Amina.
Akakimbia kujificha. Alikoenda kujificha bado akaonekana. Amina amina, alikokuwa amejificha.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Kila mmoja aliyoko chini ya jua ataadhibiwa kutokana na dhambi yake. Amina.
Amina.
Ataadhibiwa kutokana na dhambi yake. Amina.
Amina.
Adhabu tulizokwisha kupitia, kujikuta tunainuliwa magonjwa, mashetani yanatunukia, ni kwa sababu ya dhambi tulizopitia. Amina, amina.
Amina.
Usikubali kuirudia, maana ni hatari katika maisha yako. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi amemleta kuhani kuondoa dhambi yenu na kuifunika. Lakini nyinyi mnapoadhibiwa kidogo na baba yako wa kiroho kwa kosa linalotaka kufunua dhambi uliokuwa umefanya ikakutenga na Yesu, unakasirika kuliko kosa la kwanza lililokuwa limekutenga na Yesu na kuondoka kabisa na uwepo wa imani.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Yesu anapokupa kibali na nafasi
Ndiyo.
ukakutana na kuhani wa Kristo. Amina.
Amina.
Ukazungumza yale mliyoyazungumza na uliyomweleza. Amina, amina.
Amina.
Akaomba bila kuangalia shida yako, ulivyo, dhambi yako. Amina, amina.
Amina.
Bila kukueleza, amina, amina, matatizo yako mwenyewe, ujue dhambi yako imefutwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Imefutwa na nani? Imefutwa na kuhani.
Ndio.
Yesu wewe hujamfikia kumweleza dhambi yako. Amina, amina.
Amina.
Yesu sisi ametupa mamlaka, tutakaye msamehe duniani na mbinguni amesamehewa, tutakaye mbariki duniani na mbinguni amefanyaje?
Ndio. Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Mwongeze tena Yesu makofi. Unapoona mumeongea na Yesu, umeongea na kuhani, kuhani akuanza kukuhukumu, kukwambia wewe ulikuwa mzinzi sana, wewe ulikuwa mwizi, wewe ulikuwa ufai hata kanisani uendi, basi ujue dhambi yako imefutwa. Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Ni nani anaweza akaniambia hapa ya kwamba alishawahi kufika hapa nikamwongoza mimi sala ya toba? Amina, amina.
Amina.
Nimwambie tubu dhambi yako, nimeokoka, nimeokoka, ninatubu, ninatubu, sijawahi kukuongoza.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi, kwa sababu hata najua nikikwambia hebu itubu hiyo dhambi yako nikuongoze sala ya toba, utaficha tu. Kama ulishawahi kuwa kahaba utasema, so utasema ninachokwambia.
Hapana. Ndio.
Sema nimetubu, nimetubu. Sema nimeokoka, nimeokoka. Sema sitafanya dhambi, sitafanya dhambi. Uliokuwa umefanya umeisema.
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Lakini mimi nikikufutia, Yesu atakupenda.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Yesu atakupenda.
Ndio.
Kwa hiyo nikishakufutia usirudie tena.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Usirudie, uanze maisha mapya, uanze wakati mpya, uanze amani mpya.
Tena. Amina. Amina. Amina.
Kama ulikuwa mgomvi nyumbani, uache ugomvi.
Amina.
Kama ulikuwa mlevi, ulevi ukimbie.
Ndio.
Kama ulikuwa nakula mirungi, kukimbie.
Amina.
Kama ulikuwa unalewa pombe, pombe kukimbie.
Amina.
Kama ulikuwa unapenda mambo ya anasa, yakimbie.
Amina.
Uanze maisha mapya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Uanze maisha mapya, maana maisha yanahitaji kuyatafakari.
Ndio.
Lakini nyinyi mliletewa kaneno ka ajabu, wakaambia mpeni maskini kileo asahau shida zake. Kwa hiyo maskini akilewa anasahau shida zake, lakini tajiri anakaa anazitafakari shida zake ili aziondoe. Amina, amina.
Amina.
Maskini anazisahau, mwisho wa siku zinamkalia, zinamharibu, zinamuozesha, zinamharibu kabisa, nyumbani kunanuka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa nini hawajasema mpeni tajiri kileo ili asahau taabu zake ambazo anahangaika nazo? Amina, amina.
Amina.
Wakawambia mpeni maskini kileo asahau shida zake. Hayo ni maneno ya kifezuli.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Ni maneno ya nini?
Ya kifedhuli.
Ya kifezuli, yasiyokuwa na hekima mbele za Mungu wetu.
Ndio.
Hakuna andiko kama hilo linalosema, amina, amina, fulani anaruhusiwa kulewa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina, amina.
Amina.
Dhambi yako ikishafutwa, dhambi yako ikishafutwa, ukaguswa na mafuta matakatifu, huwe mtakatifu kama ulivyofanywa wakfu, huwe mtakatifu kama ulivyotakaswa.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Isaya 6 mstari wa 7 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa,
na dhambi yako imefunikwa.
na dhambi yako imefunikwa.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Ndiyo.
Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukie dhambi kwa ajili yake.
Ehe. Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Unaweza ukaniongezea kidogo maiki yako. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nimeomba muda mrefu, mwili umechoka, alafu natumia nguvu wakati kuna umeme. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza Isaya anavyotuambia.
Ndio.
Hebu rudia tena na kila mmoja usome hapo usikie.
Kitabu cha Isaya 6 mstari wa 7 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo,
Akanigusa kinywa changu kwa kahiro, akaniambia, tazama,
akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako,
hili nimekugusa midomo yako,
na uovu wako umeondolewa,
na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
na dhambi yako imefunikwa.
Na dhambi yako imefanyaje?
Imefunikwa.
Hebu sema kilichofunikwa ukikifunua utakuta kimeoza zaidi.
Kilichofunikwa ukikifunua utakuta kimeoza zaidi.
Kilichofunikwa hujua hakijafa, bali kiko kinaoza.
Ndio. Ndio.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Kuna kitu kufa na kuna kitu kuoza. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna tofauti hapo katika kitu kuoza na kitu kufa.
Ndio.
Eh? Kilichokufa kimetupwa, lakini kilichooza kimefunikwa ili kije kitupwe.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Hebu mguse mwenzako, mwambie usirudie dhambi yako.
Usirudie dhambi yako.
Mguse tena, mwambie usirudie dhambi yako.
Usirudie dhambi yako.
Mguse tena, mtembelee mwingine, tembelea mwingine, nyanyuka, mtembelee mwingine, mwambie usifunue dhambi iliyofunikwa.
Usifunue dhambi iliyofunikwa.
Hebu mtembelee mwingine, mwambie wewe ndugu yangu, siku ya leo usifunue dhambi iliyofunikwa.
Wewe ndugu yangu, siku ya leo usifunue dhambi iliyofunikwa.
Hebu mpe mkono, mwambie hongera kwa sababu dhambi yako imefunikwa isionekane, ili Mungu wako kwa neema yake akupende wewe.
Hongera kwa sababu dhambi yako imefunikwa isionekane, ili Mungu wako kwa neema yake akupende wewe.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Usifunue dhambi yako iliyofunikwa. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana anasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Hebu soma hapo chini, usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ehe.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Usimchukie ndugu yako moyoni mwako.
Ni lazima kumkemea jirani yako.
Ni lazima mkemee jirani. Yaani ukiona jirani anakukosea usikasirike, nenda kamwambie jirani, hebu fanya 1 2 3. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Yaani ndugu yako, amina, amina, hautakiwi kumweka moyoni mwako.
Amina.
Hutakiwi kumchukia kabisa.
Ndio.
Kwa sababu ukimchukia ndugu yako tayari unaondoa nafasi ya upendo kati ya wewe na Mungu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu futa kwenye kifua chako, sema kama nimeweka chochote kwenye moyo wangu, sema leo niachiliwe, sema niachilie, sema viondoke, sema yoyote niliyemwaza kuwa ni mtesi wangu, sema leo namsamehe na ninamuondoa kwenye moyo wangu.
Kama nimeweka chochote kwenye moyo wangu, leo niachiliwe, niachilie, viondoke, yoyote niliyemwaza kuwa ni mtesi wangu, leo namsamehe ninamuondoa kwenye moyo wangu.
Sema najua sana Ya kwamba ananiuzi na ananichukiza.
Najua sana Ya kwamba ananiudhi na ananichukiza.
Sema leo naufuta kwenye mawazo yangu na kwenye moyo wangu.
Leo naufuta kwenye mawazo yangu na kwenye moyo wangu.
Muongeze tena Yesu makofi. Mwisho ametuambia usichukie dhambi ya jirani yako. Soma, malizia tusikie.
Wala usichukie dhambi kwa ajili yake.
Wala usije ukachukia dhambi ya jirani kwa ajili yake. Amina, amina, amina.
Amina. Amina.
Unajua, unapotaka kuishi vizuri, ujue mbinu za kuishi vizuri.
Ndio.
Maana jirani ukishamchukia, dhambi yake inakaa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini ukimwelewesha, dhambi yake inaondoka. Sijui unanielewa?
Ndio.
Amina.
Amina.
Wewe unaposamehewa dhambi, tayari una nafasi ya kusamehe dhambi. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Yaani unaposamehe dhambi, wewe una nafasi ya kusamehe dhambi. Amina, amina.
Amina.
Maana unaposamehewa wewe tayari una kibali cha kumsamehe mtu mwingine na akasamehewa. Lakini usipomsamehe na yeye hasamehewi duniani wala mbinguni. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake wewe ukishasamehe, ndani yako pasiwepo chochote cha kukufungia baraka, wala kukufungia milango, wala kusema fulani amenichukiza, fulani ameniuzi. Wewe kinachoonekana machoni pako kinatakiwa kuwa darasa. Muongeze tena Yesu makofi. Kila unapoona mtu amekosea, liwe darasa kwako kujifunza kuondoa kosa. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unajifunza kuondoa nini?
Kosa.
Kosa. Au jifunzi kuendeleza kosa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Siku zote ukitaka kufanikiwa katika biashara, hebu jifunze kwa wale waliofilisika. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapowatazama waliofilisika ukagundua mahali walikokosea, wewe hautakosea na biashara itasimama.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana wakatengeneza watu wa falsafa, mambo ya kielimu. Amina, amina.
Amina.
Wakatengeneza masomo ya kusema theolojia. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba na hata wale wafanyabiashara wanaenda kujifunza. Amina, amina.
Amina.
Ili ya kwamba wawe na uhodari katika kuongea na watu. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ili wajiepushe na kauli chafu, kauli mbaya.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na kauli mbaya dukani hautauza biashara ikaenda.
Kweli.
Watu watakukataa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ukiwa na kauli mbaya fundi, tayari watu watakunyima kazi.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ukiwa na kauli mbaya kwenye ofisi, bosi atakuchoka.
Ndio. Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina. Amina.
Kwa hiyo wewe unapokwisha kusamehewa, amina, amina, inatakiwa wewe kusamehe.
Amina. Ndio.
Wewe unatakiwa kusamehe.
Amina.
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 Hata awe ni nani amekukosea kikubwa cha aina gani, liwe darasa kwako.
Amina.
Kila kosa liwe nini?
Darasa.
Darasa kwako, kukufundisha jinsi ya kukwepa yale ambayo hayajaja. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sema tukio la leo.
Tukio la leo.
Sema tukio la leo haliwezi kujirudia tukiwa hivi hivi jinsi tulivyo, patakuwepo utofauti jinsi tutakavyokuwa.
Tukio la leo haliwezi kujirudia. Tukiwa hivi hivi jinsi tulivyo, patakuwepo tofauti jinsi itakavyokuwa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo mtu anapokukosea leo, ujue ujiandae kwa ajili ya kuja kukosewa kikubwa. Na ukijifunza kwa hiki kidogo, utakwepa kile kikubwa kuleta madhara. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ukisamehe kosa dogo, hata lile kubwa hautalichukulia maana, utaona ni darasa.
Ndio.
Amina, amina. Maana yake utalikwepa na kuliondoa katika maisha yako.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Watu wengi wana dhambi ya kutosamehe,
Kweli.
ndani yao hawawezi kuachilia.
Ndio.
Amina, kwa sababu wamekosewa na aliyekosa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Aliyekosa hana habari, lakini aliyekosewa yuko anahangaika roho yake.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila akimwona yule mtu roho inaruka paa, kila akisikia anaongea roho inaruka paa, utajikuta umezofika. Amina, amina.
Amina.
Utajikuta umezofika kwa sababu ya kitu kidogo ulichokibeba ndani ya moyo wako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na ukikiondoa itakuwa vyepesi sana kuishi maisha mazuri. Soma msomaji.
Tunapovuka mipaka ya kiutume na kuiondoa dhambi yako kwa haraka na kukupaka mafuta matakatifu ili kukuweka wakfu kwa Bwana Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo,
Jitahidi kujiheshimu sana na kuizuia midomo yako kumtenda Bwana dhambi.
ndiyo, ehe, ehe.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina,
Usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
ndiyo, ehe.
Ujilinde nafsi yako uwe safi.
Amina, amina.
Amina.
Unasikia Timotheo anachotueleza? Amina, amina.
Amina.
Anasema usiwe mtu mwenye kumwekea mtu mwingine mikono kwa haraka. Usiwe mwenye kumwekea mtu mwingine mikono kwa nini?
Kwa haraka.
Ili kuzishiriki dhambi zake. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Sasa sisi tunapoongea na wewe pasipo kuanza kuangalia ni wapi umekosea, tunakuwa tumevuka mipaka ya kiutume. Amina, amina. Kwa ajili ya kukutengeneza ili uweze kupatanishwa na Mungu kwa haraka.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa kinachokupasa wewe ni kuanza kujiheshimu na kuiheshimu midomo yako. Amina, amina.
Amina.
Ili usimtende Bwana dhambi, ili usikosee. Daudi anasema nalijizuia ulimi wangu nikauweka lijamu. Amina, amina.
Amina.
Ili nisimtende Bwana dhambi. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ulimi na mawazo ya kibinadamu waga yanavukaga mpaka wa binadamu, unakuja kujikuta umemtenda Mungu dhambi.
Kweli.
Amina, amina, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Unaona Timotheo anavyotuambia, anasemaje? Hebu soma kwa wote tusikie.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Usimwekee mtu mikono kwa haraka,
Usimwekee mtu mikono kwa haraka,
wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
Ujilinde nafsi yako uwe safi.
Ujilinde nafsi yako uwe safi. Maana yake ninapoongea na wewe pasipo kuanza kuangalia makosa yako, amina, amina, tayari nimezibeba zile dhambi zako, nimezifuta zile dhambi zako.
Ndio. Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Watu walifundisha, amina, amina, ya kwamba anayesamehe ni Yesu.
Amina.
Amina, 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 kwamba anayesamehe ni nani?
Amina. Amina. Ni Yesu.
Anayesamehe ni kuhani.
Ndio.
Yesu anakupokea kwa sababu kuhani ametumwa katikati ya mbwa mwitu kumchukua kondoo.
Hivi atakuta katikati ya mbwa mwitu hana dhambi?
Hapana.
Atakuta hana kidonda? Atakuta hana jeraha?
La.
Katumwa katikati ya mbwa mwitu kumchukua mwana kondoo, lazima atakuta ana vidonda, lazima atakuta ana majeraha, na akapewa mamlaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtakaye msamehe duniani na mbinguni amesamehewa, mtakaye mfungua duniani na mbinguni amefunguliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana yake Yesu wewe anakupokea nikisha kuamini mimi. Sasa wewe kinachokupasa ni kujiamini na wewe na kujiheshimu. Sijui unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Ukitaka heshima lazima ujiheshimu kwanza wewe, alafu watu wengine wakuheshimu. Sijui unanielewa vizuri?
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Naeleweka Kiswahili changu?
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Ndio maana Timotheo anatueleza katika neno lake, anasema amina, amina, msimwekee mtu mikono haraka mkaja mkazishiriki dhambi zake.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana makanisa mengine ukienda lazima wakutubishe kwanza, wakuapishe. Lakini mimi Yesu alinizuia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaniambia usimwapishe mwanadamu kwa chochote kilicho mbinguni wala juu ya madhabahu wala juu ya dhahabu wala chochote ambacho kiko juu yako wala juu ya kichwa chako. Amina, amina.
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 Yeyote utakayemwambia ndiyo ni ndiyo, utakayemwambia hapana ni hapana, utakayemsamehe amesamehewa, utakayekosa kumsamehe hatafanyaje?
Hatasamehewa.
Unajua kwa nini? Ni kwa sababu kinachotenda kazi wakati huu ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Na maandiko yanasema yeyote atakaye kufuru neno la Roho Mtakatifu hatasamehewa. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mimi nina mamlaka ya kuzuia wewe usife, nina mamlaka ya kuzuia wewe adui yako asikufuate, nina mamlaka ya kuzuia mauti isikuue.
Amina. Amina.
Sijui unanielewa Kiswahili?
Amina. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninayo mamlaka, ninayo mamlaka ya kukufuata hata kama umeshakufa.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Na kukutoa kuzimu na kukupatanisha na Yesu uende mbinguni. Hivi unanielewa Kiswahili?
Amina. Ndiyo.
Ninayo mamlaka hiyo, ninayo mamlaka hiyo.
Amina.
Na ndivyo Yesu tulivyosainiana, akanituma duniani nije kuitangaza Injili.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninayo mamlaka,
Ndiyo.
amina, amina, ya kukuinua, kukuweka juu ya mitaa yako, mitaa yako yote wewe ukawa juu yao.
Amina.
Wewe unachotakiwa kufanya, inatakiwa ujichunge na dhambi, usirudie dhambi, jilinde usifanye dhambi, ili Mungu wangu aliyenituma apatane na wewe na mimi.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Nikimwambia fulani yuko hivi, awe mwepesi kuja.
Amina.
Nikimwambia fulani msaidie hiki, awe mwepesi kuja. Msiwe wenye kunung'unika, msiwe wenye kulalamika.
Amina. Amina.
Oh, Yesu hajaniona, Yesu aniangalii mimi. Anakuona.
Ndiyo.
Kama hujawahi kuja hapa, kuhani akakwambia toa 100,000 ili nikuombee, basi ujue Yesu gharama yako alilipa yeye.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Gharama yako Yesu alilipa, gharama yako Yesu alilipa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Mimi nisingefaa kuja kuihubiri Injili.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Nisingefaa kulihubiri jina la Yesu, wala nisingefaa kulitumikia jina la Yesu, lakini yeye alitumia gharama kunilinda kwenye ujana, kuniongoza kwenye ujana, kunilisha kwenye ujana, kunilinda mpaka sasa, kunizingira mpaka leo.
Amina. Ndiyo. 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 Amina.
Ile ni gharama.
Amina.
Mimi nikikutana na wewe, amina, amina, Usidaiwe gharama.
Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo gharama yako wewe, kazi yako wewe, jukumu lako wewe ni kujichunga usifanye dhambi.
Amina.
Usigombane na jirani yako, usigombane na ndugu yako, usimchukie ndugu yako moyoni mwako, usimkasirikia kukasirikia.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe jifunze, ujue hili ni darasa.
Amina.
Ni kama nilivyotembea nimevaa kanda mbili nikachomwa na mwiba.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake nitajua miba mingine inavuka kwenye kanda mbili, kwa hiyo sitembei tena na nini na kanda mbili. Mwongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sitembei tena na kanda mbili.
Ndiyo.
Nikijua kwamba nilienda kwa jirani nikamwambia, jirani, funga kuku wako, wananiharibia bustani yangu. Amina, amina.
Amina.
Akanitukana, akanirukia, akanisema vibaya, wewe una roho mbaya, unachukia kuku wangu. Siku nyingine simfuati. Amina, amina.
Amina.
Wala sichukii wala silalamiki. Naenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti, njoo angalia bustani yangu niliyolima, jirani analetaga kuku, twende tukamweleweshe. Amina, amina.
Amina.
Nilimwelewesha nikiwa peke yangu, nikakuta ana hasira zake, akanifokea. Mwongeze tena Yesu makofi. Tayari tutaishi vizuri na jirani.
Ndiyo.
Mlinzi wa nyumba yako ni jirani yako.
Ndiyo.
Hivyo unanielewa?
Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Unanielewa?
Ndiyo.
Mlinzi wa ulisi wako ni ndugu yako.
Amina.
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 Ndugu yako ndiye anayetazama ulisi wako.
Ndiyo.
Hivyo unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unipe neema, maana kwa akili yangu sitaweza mimi mwenyewe.
Ee Bwana Yesu, naomba unipe neema, maana kwa akili yangu sitaweza mimi mwenyewe.
Sema, yako mengi tunayokutana nayo yanatukwaza, yanatusononesha.
Yako mengi tunayokutana nayo yanatukwaza, yanatusononesha.
Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisaidie kuyasahau na kuyaondoa, japo ni makubwa, yanatuuzi sana.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie kuyasahau na kuyaondoa, japo ni makubwa, yanatuudhi sana.
Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisaidie yaondoke ndani ya moyo wangu, na unipe neema ya kusikia sauti yako ninapokuwa mitaani, ninapokuwa kazini, ninapokuwa nyumbani.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie yaondoke ndani ya moyo wangu, na unipe neema ya kusikia sauti yako ninapokuwa mitaani, ninapokuwa kazini, ninapokuwa nyumbani.
Sauti yako inifundishe kuyafuta yote ninayokutana nayo, kujifunza kwa yale ninayoyaona kwa macho yangu.
Sauti yako inifundishe kuyafuta yote ninayokutana nayo, kujifunza kwa yale ninayoyaona kwa macho yangu.
Mwongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Yako mengi unayaona, lakini ni darasa la kukufanya uwe tajiri.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ukiona aliyekosea, unajua anakupa darasa la kukupeleka kuvuka.
Ndiyo. Kweli.
Ukiona aliyeanguka, anakupa darasa la kwenda mbele.
Ndiyo. Kweli.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mwongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maisha mazuri yapo, ila darasa lake hatujawahi kuligundua.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Darasa la kuendea maisha mazuri ni yule aliyekukosea.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mtu anapokukosea, mtu anapokukwaza, yule amekupa darasa la kwenda mbele.
Ndiyo. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Hata ukienda ukatafuta askofu, hata ukatafuta manabii, ukawakalisha chini, huwaulize swali, kwa nini? Amina, amina.
Amina.
Rutu na Ibrahimu Mungu aliwatenganisha. Ukawauliza hilo swali, hakuna atakayejibu, wote wataeleza kivingine. Amina, amina.
Amina.
Nilishawahi kushiriki kikao pale Dar es Salaam Mwenge. Amina, amina.
Amina.
Pale Mwenge, kikao cha manabii, maswali na majibu.
Ndiyo.
Wakakaribisha tena na wananchi, wakasema hata wananchi na waumini muwepo, muulize maswali kuhusu Kristo.
Nilipoenda nikamuuliza bwana mmoja, nikamwambia huu ni mdahalo au ni maswali na majibu? Akaniambia kwa nini unauliza? Nikamwambia mimi sihudhuriagi midahalo. Amina, amina.
Amina.
Akasema hapana, ni kipindi cha maswali na majibu juu ya manabii.
Ndio.
Nikauliza, nilipofikiwa nikanyanyua mkono, wakaniuliza hebu taja cheo chako. Nikamwambia mimi ni mtu tu. Amina, amina.
Amina.
Nimekuja hapa niulize kilichofanya Mungu amtenganishe Lutu na Ibrahimu ilikuwa ni nini? Amina, amina.
Amina.
Na wakati walikuwa ni ndugu, walikuwa wanaenda sehemu moja, kilichofanya watenganishwe ni nini? Nilipata maelezo. Nilipata maelezo. Amina, amina.
Amina.
Hapo ndipo nilipoamini Mungu wetu ana uwezo mkubwa sana. Ndio maana anasema elimu ya dunia ni upumbavu. Amina, amina.
Amina.
Elimu ya dunia ni nini?
Ni upumbavu.
Muongeze tena Yesu makofi. Kila mmoja alieleza kivyake. Kila akiniuliza umepata jibu lako, bado sijapata jibu. Amina, amina.
Amina.
Kilichofanya Mungu amtenganishe Lutu na Ibrahimu, Mungu alimuona Lutu jinsi atakavyoshiba na kuanda. Amina, amina.
Amina.
Atakavyoshiba na kufanyaje?
Na kuanda.
Na kuanda. Neno kuanda ni kukinai na kuanza kukufuru, kuvitumia hovyo. Amina, amina.
Amina.
Mungu akaona hapana, Lutu asitembee na Ibrahimu, maana Ibrahimu atakapokuwa navyo baada atabaki ananiheshimu mimi, lakini Lutu atakula na kushiba na kuanda. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana akamwambia Lutu, hebu angalia, mwambie, akamwambia Ibrahimu, hebu mwambie Lutu aangalie mahali pa kwenda. Maandiko yanasema Lutu akaangalia nchi zote akaona. Amina, amina.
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 Naongea na walio hai.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Lutu akaona nchi nzuri yenye mazao mazuri, matunda mazuri, yenye kila kitu. Amina, amina.
Amina.
Iliyoitwa Sodoma. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaenda huko, lakini Ibrahimu akaenda upande mwingine, mahali pakame pasipo na kitu. Amina, amina.
Amina.
Lutu alipoingia katika ile nchi, akala, akanywa, akazaa watoto, wakakulia kwenye starehe, wakasahau habari ya Mungu, wakafanya maovu. Amina, amina.
Amina.
Wakafanya maovu. Mungu akaenda kuiteketeza ile nchi ya Sodoma. Amina, amina.
Amina.
Akaenda kuiteketeza kabisa. Maandiko yananifunulia, yananiambia mpaka wa leo ile nchi haioti chochote wala hakulimi chochote wala hapana chochote ilivyogharikishwa. Amina, amina.
Amina. Amina.
Kwa hiyo wewe usinungunike ya kwamba naishi maisha ya ukame, naishi maisha ya umaskini, naishi maisha ya ufukara, naishi maisha ya kunyanyasika. Nchi uliyopewa haina chochote kilichoota. Amina, amina.
Amina.
Yule mwingine amepewa mahali panapoota, lakini akishiba akawanda, akamsahau Mungu, hataotesha chochote tena. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini wewe uliyeko katika nchi kame utaotesha na kuishi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Maana kuna watu ananungunika kweli kweli, kunungunika, akifanya hivi kunungunika. Amina, amina.
Amina.
Mimi hapa kama ningelikuwa ni mtu wa kunungunika, kama ningelikuwa ni mtu wa kunungunika, mungenikuta nimekonda, nimebaki kichwa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kichwa tu ndio mngeona kinatembea hapa juu, Yaani kanzu lingelikuwa linaniuliza vipi mwili uliweka wapi? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake hata mshipi nisingelikuwa nafunga, maana nikifunga mshipi unaenda unabamiza hizo mbavu na uko ndani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu nyanyuka, mpe mwenzako mkono, mwambie usinungunike tena.
Usinung'unike tena.
Nyanyuka, mpe mkono mwingine tena, mwambie wewe usinungunike tena.
Wewe usinung'unike tena.
Mungu amekujalia nchi yako.
Mungu amekujalia hiyo hiyo nchi yako ina maziwa na asali na ina amani ya kutosha na ina furaha ya kutosha.
Hiyo hiyo nchi yako ina maziwa na asali, na ina amani ya kutosha, na ina furaha ya kutosha. Itunze nchi yako kwa kumheshimu Mungu wako ili upate kubarikiwa.
Itunze nchi yako na kumheshimu Mungu wako ili upate kubarikiwa.
Mwambie usiharibike kwa kunung'unika.
Usiharibike kwa kunung'unika.
Mwongeze tena Yesu makofi. Maana unakuta mtu ananung'unika, ananung'unika mpaka malaika anampa taarifa kuhani fulani hajalala, ananung'unika. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mpaka malaika anampa taarifa kuhani, bwana, mimi nimeenda kwenye mji wa fulani hajalala, anafanyaje?
Ananung'unika.
Ananung'unika. Mimi hapa no siri kashiba, hata kila vingi vikawepo, kuna muda wa kufunga, utashinda njaa.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata ukiwa navyo vingi vingi vya kushiba, friji ipo, vinywaji vipo, kuna wakati wa kufunga, hautakula. Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Kuna wakati wa kufunga, usile wala usinywe, ili upatane na Mungu wako.
Amina.
Kwa hiyo wakati ule ambapo unaona hujapata, mshukuru Yesu kwa sababu nafasi yako bado ipo na nchi yako itazaa matunda kwa njia ya pekee, na utakuta umezalisha hata mambo mengine yameendelea. Amina, amina.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tufundishe watoto wetu kusali nyumbani mwetu, wajifunze kusali, wasiwe watoto wa kuharibika.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndiyo.
Wakijifunza kusali, wakaifahamu sala ya nyumbani, tutajikuta tunakuwa na watoto wazuri sana.
Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Sikiliza Isaya anasemaje, tusome msumari.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Ehe, sitazikumbuka tena dhambi zako.
Adhabu ya dhambi inapojirudia huwa ni kali kuliko ya kwanza.
Ehe. Ehe.
Kuhani wa Kristo anapochukua jukumu la kukuombea na kuiondoa dhambi yako na kufaulu katika bidii yake ya kuomba, nawe usirudie dhambi.
Ehe. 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 Usirudie dhambi. Muongeze tena Yesu makofi. Dhambi ndiyo ukuta, ndiyo nguvu shetani anayoitegemea.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Shetani anategemea nguvu ya dhambi kumshikilia mtu na kumkamata mtu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Nguvu ya Mungu iko katika utakatifu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Wewe, amina, amina,
Amina.
unapokuwa safi unaachilia nafasi kufanya kitu, yaani unaachilia nafasi kubwa Yesu kukufanyia jambo.
Ndiyo.
Mimi naangaliaga. Amina,
Amina.
amina, amina, kwamba naweza nikaa namwombelea mtu.
Amina.
Amina. Ile siku ya kwanza tunakutana, utaona nuru kubwa inatoka inaangaza mazingira yote.
Amina.
Amina, amina, inaangaza mazingira yote, na naweza kugundua hiki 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 hiki, vingine na vizuia.
Amina.
Sasa huyo msimfate, msifanye hivi, fanye hivi, msiende huku na msimsumbue kwa hili, mwache afanye hili, mwache afanye kile. Amina, amina.
Amina.
Lakini baada ya siku Baada ya siku si nyingi utaomba tena, ukikutana naye hamna nuru inakoangaza.
Ndiyo.
Unamwambia Yesu, hebu niangazie huyu bwana nione hii shida naye niambie inatokea wapi. Hakuna. Amina, amina.
Amina.
Nuru inakataa kwenda.
Ndiyo.
Ukiangaza macho yako hamna. Mpaka nirudi mimi kwenye neema nimwambie Yesu nisamee mimi kwanza. Amina, amina.
Amina.
Nisamee mimi kwanza, alafu huyu mtu umsamee kosa alilofanya juu yako. Hapo utaona nuru imeangaza. Amina, amina.
Amina.
Utaona nuru imefanyaje?
Imeangaza.
Imeangaza. Ni kwa nini unairudia dhambi uliyoiacha? Ni kwa nini unaifunua dhambi iliyofunikwa? Jihadhari akilini mwako. Shetani ana mawakala wanaopenda watu, wanaopenda kuongea na watu waliokwenda kanisani na wao sio waendaji kanisani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ana mawakala ambao wanapenda kuongea na watu wanaokwenda kanisani, lakini wao hawaendaji wapi?
Kweli. Kanisa.
Kanisani. Na kuongea kwao kwa kuongea na wale wanaokwenda kanisani, sio kwa kuwaelekeza wanao ili waende kanisani, bali ni kuwaharibu akili wasiende wapi?
Kanisa.
Kanisani. Amina, amina.
Amina.
Kwa kuwadanganya au kwa kuambia maneno wanayoyasikia yapo na kujifanya yule mtu anayeongea naye anamfahamu sana.
Ndiyo.
Utasikia mtu anamwambia hepi, yule bwana namfahamu, mguu wake mmoja si mfupi, yule bwana namfahamu sana, alishakaa mtaani pale, yule bwana mchawi, yule bwana mshirikina, yule bwana simwamini mimi, yule bwana hana lolote. Amina, amina.
Amina.
Yale ni maneno ya shetani, ni maneno ya uchawi.
Ndiyo. Kabisa.
Chunga akili yako, ulichokisikia kwa Yesu kikae kwako, kifanyie kazi kwa kuisoma Biblia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukitaka kufaulu kutembea na Yesu, unaposikia neno lolote linalokuhusu wewe lililotoka kwenye kinywa cha kuhani, isome Biblia ikufunulie ni wapi umekosea na ni wapi utatuliwe tatizo lako.
Ndiyo. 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 Amina. Amina.
Mwongeze tena Yesu makofi. Mtu wa kuongea naye atupe ushauri wa kwanza ni Biblia.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna tutakayeongea naye akatupa majibu duniani. Ni kweli watumishi wako wengi chini ya jua, lakini sisi hatuna kazi ya kuanza kuwafafanua ni wa kweli ama sio wa kweli.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Sisi kazi yetu ni kumcha Mungu, kazi yetu ni kumwabudu Yesu, na awe wa kweli au asiwe wa kweli, yeye atajua mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mimi nitakachokiangalia sana, nitakachokitazama sana, yule anayenifundisha maandiko anayasoma, anasoma andiko na matendo yake ni yapi?
Ndiyo.
Anakesha na sisi, anafunga na sisi. Mwongeze tena Yesu makofi. Maana matunda ya imani Kristo aliyoyasema, akasema watakuja makristo wa uongo.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nao watawapoteza walio wa kweli. Wakamuuliza wanafunzi, tutatambuaje watu kama hao? Akasema kwa matunda yao, sio mapapai wala sio machungwa wala sio maembe.
Yao.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Matunda tutakayoyatambua kwa wamcha Mungu, amina, amina, ni kukesha na sisi, kuomba na sisi, kufunga na sisi.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Tukiona tunaye askofu afungi wala hawezi kukesha na sisi, hafai kuwa askofu wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Hafai.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Maana huyo usiku wake kuna mambo anayafanya.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Soma msomaji.
Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani
Ndiyo. Yoyote mtakayoyafunga duniani
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Macho ya kuhani yamejaa rehema na msamaha, yanapokutazama yanakutazama kwa ajili ya ukombozi wako.
Ehe. Ehe.
Wewe unapomtazama kuhani, unaona nini katika macho yake?
Unaona nini katika macho yako?
Kama unaona hasira, utapata hasira.
Kama unaona hasira, Ndiyo.
Kama unaona rehema, utapata rehema.
Ndiyo. Ehe.
Kama unaona baraka, utapata baraka.
Ehe.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Maana katika macho yangu kuna watu wanaponiona anaona hasira, nimemkasirikia. Hiyo hasira utaiona kweli, kwa sababu mimi na mtu mchawi hatupatani, hatuna kikao.
Ndio. Kweli. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Usiku wa leo nikamtembelea kijana mmoja, nikamwambia mawe uliyempiga fulani usirudie tena kuyarusha. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia nitarusha na zaidi ya hayo. Nikamwambia hebu jaribu kabla sijaondoka. Amina, amina.
Amina.
Jaribu kabla sijafanyaje?
Sijaondoka.
Sijaondoka. Akaniambia ujeuri niliyopewa ngoja niyaokote uone. Amina, amina.
Amina.
Akaenda akaokota, akavurumisha jiwe ngwii, linaenda kupiga kwenye dirisha liingie ndani limgonge mtu kitandani, yeye ndiye anajikuta anajigonga ukutani. Amina, amina.
Amina.
Akaniuliza, kwani umenifanyaje ninafuata jiwe? Nikamwambia a, si nimekwambia usitopisha hayo mawe. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia ngoja kwanza, kuna kitu wewe umenifanyia. Akaokota lingine, akavurumisha. Amina, amina.
Amina.
Hapo hajarushwa kwenda ukutani, akarushwa kwenda juu. Amina, amina.
Amina.
Yuko juu anateremshwa na jiwe lake linamfuata, likagonga kwenye kifua nguti. Nikamwambia una hata uachi. Akaniambia hebu nikuangalie vizuri wewe. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wakati ananiangalia, Roho Mtakatifu akamuuliza, unaona nini katika macho yake? Hasira, rehema au baraka? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yule bwana akasema, kwa macho yake mimi nimeona msamaha. Akauliza kwa nini? Akasema kama angeliwakuwa wa kuniua, angeniua mara ya kwanza, angenipiga ukutani, lakini amenishika sijagonga ukutani. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nikamwambia kijana, tafuta kanisa lolote, nenda kamfuate Yesu. Huu mchezo shetani aliyokufundisha umeisha expire. Amina, amina.
Amina.
Umeisha. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Kinachotengenezwa binadamu wala kinakufa. Huyo shetani huyo mwenyewe ana mwisho wake. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Kuna watu wengine wakiangalia kwenye macho yangu wanasema mchawi huyo. Kweli uchawi utauona. Amina, amina.
Amina.
Wengine wakiniangalia, oh, ana roho mbaya, roho mbaya utaisikia.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini ukiniangalia ukaona kuna baraka utaiona.
Amina.
Ukiniona kuna rehema utakuwa nayo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Mimi hakuna mchawi yoyote anaweza kuzuia wewe usipone.
Ndio.
Hakuna.
Aruhusu, mwache apumzike. Amina, amina.
Amina.
Yesu akishasema mwache apumzike, wala silalamiki tena. Kikubwa naanza kukuombelea. Yesu, naomba msamehe 1 2 3. Alishafanya huyo. Amina, amina.
Amina.
Lakini eti mchawi akuchukue, kweli hakuna.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lazima ufanyeje? Upone na urudi kwenye barabara. Na nikishakwambia utapona tu, ujue utapona tu.
Amina. Amina.
Hivi unanielewa?
Ndiyo.
Nikishakwambia utapona na utafanyaje?
Utapona.
Utapona. Watajiperengenyua, wanunue majoka, wanunue mashetani, wageuze sauti, walie kama mbwa, walie kama paka, walie kama wadudu, waongee kama wananong'ona, walie kama ndege. Watajiperengenyua kwa staili zote, lakini lazima utafanyaje?
Utapona.
Watainua visa, watainua visa mpaka utafika hatua uanze kusema kuhani aniombei, lakini utapona tu.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi. Nikikwambia utabarikiwa, unabarikiwa.
Amina.
Kwambia utainuka, unainuka.
Amina.
Nikikwambia utavuka, utavuka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana ninachokuwa nimesema na kwa nakiona ya kwamba utakipata.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Nikisema utapona, unapona.
Amina.
Na nikisema utapona, utarudi barabarani, utarudi tu.
Amina.
Wataanguka kwa kifafa waliokusema unakufa.
Amina.
Nakwambia wataanguka kwa kifafa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Lazima utapona. Ugonjwa huo ulioko kwenye mwili umeingilia mwili ulioumbwa na Yesu aliyenituma duniani.
Ndiyo. Amina.
Umeingilia mwili ulioumbwa na Yesu aliyenituma duniani. Kwa hiyo hautakaa kwenye mwili wako, utaondolewa na utapona.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Ninapokwambia familia yako itapona, itapona.
Amina.
Wewe nielewe mimi.
Ndiyo.
Mama mmoja ni akanipigia akaniambia, sasa mbona watoto wangu ndo wamezidi kupotelea? Nikaambia hao ndo wameanza kurudi.
Amina.
Wewe unaona wamepotelea, wakati wa kidonda kupona waga kinakuwa na shida, kinawasha, kinazidiwa.
Kweli. Kweli. Ndiyo.
Wasemaji wakasema ukiona mgonjwa amezidiwa zaidi, ujue huyu anapona. Lakini ukiona ameanza kuwa na nafuu, anakimbia kimbia, jua jiandae.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Huyo Steve hapa anajirarua, atarudi hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anajirarua, simuelewe kuhani, utamwelewa tu.
Amina.
Makalio yake nimeyashika.
Ndiyo.
Utaelewa wapi?
Hakuna.
Utapinya wapi?
Hakuna.
Muongeze tena Yesu makofi. Wapi utakwenda?
Hakuna.
Muongeze tena Yesu makofi. Atarudi hapa tu, atarudi hapa tu.
Amina.
Ila nachoshukuru Yesu bado anamweka darasani ili aelewe huyu ni kuhani wa Kristo, huyu ni kuhani wa Kristo, huyu ni kuhani wa Kristo, sio kama wale ndege ndege wanaorukaruka, ni kuhani wa Kristo.
Amina. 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 Ndiyo. Amina.
Tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Mimi nataka wewe urudi barabarani.
Amina.
Urudi wapi?
Barabarani.
Urudi barabarani. Urudi barabarani.
Amina.
Uanze na wewe kuonekana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Urudi na wewe barabarani uonekane.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kikubwa usifanye kosa, usifanye dhambi, usimkosee Yesu, usifanye dhambi.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Linda midomo yako, linda kinywa chako.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama juzi nilitaka kumtandika mkuhani ino viboko vya hatari, mdomo wake haulindi, unaongea tu, anaongea tu, hana breki. Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia malaika, si umleti kwanza kumtandika viboko. Akaniambia, kwani ukimpiga unafikiri atapona huyu? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Hebu sogea hapa, matokeo atuelezee siku moja. Hebu mpe maiki atuelezee. Sogea hapa. Siku akipasua kuni pale walichomfanyia kwenye jicho. Jicho lilivimba likafanya kama vile amepigwa ngumi. Mimi nilijua huenda shoka ndo limemgonga. Hebu sogea huko tueleze. Mimi nilijua shoka limemgonga au kuni umempasua. Nakuja kuangalia kwenye jicho, amina amina, nakuta kuna kisu.
Amina.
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 Hebu tueleze hapa.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kuna siku nilikuwa napasua kuni hapo, niko na kuhani. Amina.
Amina.
Nikashangaa tu, yani kitu kama unaweza kusema ni mchanga. Amina.
Amina.
Unaweza kwa akili za kibinadamu unaweza kusema ni mchanga, kimeingia jichoni. Sasa kile kitu mimi nikaona ni mchanga, nikawa nafuta jicho, lakini maumivu yakawepo. Amina. Nikaenda nyumbani nikarudi, lakini bado nikawa naumwa tu. Amina.
Amina.
Siku hiyo ilikuwa ni Jumanne, siku ya ibada. Amina.
Amina.
Nikaja kwenye ibada, lakini bado jicho lauma mpaka limevimba. Nikamfuata kuhani nikamwambia haya maumivu sio ya kawaida. Amina. Kwa maana mpaka ukiona mimi amina, huwa mimi najielewa jinsi nilivyo, mpaka uone naenda mahali namwambia mtu nina shida hii. Amina.
Ndio imezidi.
Nilijua kweli nina shida. Amina. Kwa maana nilishakuwa mgumu kupitiliza. Kwa hiyo ule ugumu ulinishinda. Amina.
Amina.
Nikamfuata kuhani wa Kristo nikamwambia hii hali ni mbaya sana kwangu. Amina.
Amina.
Kuhani akaangalia akasema kuna kitu amekuwekea lakini kitatoka. Amina.
Amina.
Namshukuru Yesu kwamba kile kitu nilivyoenda kulala kikatoka kweli. Amina.
Amina.
Baadaye kuhani ndo akaja akaniambia walikuwekea kisu, na mimi kweli niliamini, kwa maana nilimwomba Yesu ninapolala sasa hivi usiku, naomba nikiamka kesho hichi kitu kisiwepo. Amina.
Amina.
Maana jicho lilikuwa limevimba na latoa tu machozi.
Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Mimi nilishangaa mtu anapasua kuni, kagongwa na nini? Anafagia hapa, jicho likawa jekundu, alafu linavimba. Amina, amina.
Amina.
Kuja kuuliza Yesu, ni nini huyu bwana amekuwaje? Akasema wamemrushia kisu. Kisu kimenasa kwenye mrija wa maji ya jicho. Amina, amina.
Amina.
Kilipochomolewa jicho likarudi kwenye mstari. Ndugu zangu wapendwa, hebu acha dhambi.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kama una dhambi ya kunung'unika iache.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hebu turudi tusali hivi. Amina. Kuna kasala walitufundisha.
Amina.
Kuna kasala walitufundisha. Kanasema namuungamia Mungu Mwenyezi. Mbona hamsomi? Hamkajui hata kasala? Kanasema namuungamia Mungu Mwenyezi. Na hamsemi. Hapa nina watu waliokuwa wanaenda kanisani. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Umekosa kwa nini? Ehe. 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 Kumbe na kutotimiza wajibu nalo ni kosa. Yaani Kwa maneno, kwa mawazo, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Amina.
Amina.
Kama unatakiwa kwenda kanisani Sabato, kama hujaenda hujatimiza wajibu.
Ndio.
Kama umepata pesa hujatoa zaka, hujatimiza wajibu.
Kweli.
Kama amina, amina.
Amina.
Kama uendaji kanisani hujatimiza wajibu, maana yake umemkosea Mungu.
Wajibu. Ndio.
Hujaroga lakini hujatimiza wajibu.
Kweli.
Amina.
Amina.
Kasala yako mimi nakafahamu hata kichwani mwangu, hata nikiamka waga na sali. Kanasema namuungamia Mungu Mwenyezi. Nani mwenye kukajua vizuri atusalishe kwa maiki? Nani? Amina. Hebu simama, simama, simama. Simama, ulikuwa Mkatoliki mzuri sana. Hebu mpe maiki atusalishie. Maana wengine hawajui hapa, hata sala ya muda hajui. Inaitwa sala ya muda wakati wa majaribu au wakati wa vita. Amina, amina. Mungu arudishe rehema juu yako, akufunike na umvuli wake. Amina, amina. Amina, amina. Wewe unajua sala ya kufika sokoni? Hajui. Jamani, nitarudi kwenda kuandika tena sala. Amina, amina. Mnaenda tu sokoni, unaweka mzigo mwa, unamwaga tu. Mwisho wa siku waliomwaga kimavi asubuhi wanakinyea. Hamna kuuza wala kununua. Amina, amina. Hebu tusali. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Na kwa kutimiza wajibu. Vitendo vyako vinaweza kumkosea Mungu. Anasema kwa vitendo, kwa maneno na kwa mawazo na kwa kutotimiza wajibu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Kwa sababu unapofanya kitendo ambacho hakiendani na Mungu kwa kufuata moyo wako ulivyokuridhisha, tayari umekosa.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kuna wakati moyo wa binadamu unataka kwenda katika ubinadamu, sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna wakati mwili wa binadamu unataka kuenenda katika ubinadamu.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Lakini ukiona unachotaka kufanya, kuna vitu vitatu vimejitokeza: kusita, kusahau, amina, amina, au kuhamishwa, usiende kule ulikuwa unataka kwenda.
Ndio. Amina.
Ujue jambo hilo si salama. Amina.
Amina.
Kuna vitu vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Vitatu vikitokea, ujue jambo hilo sio salama.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kuona umesahau au umesita kufanya au ulikuwa unaenda kuangalia ukajikuta umepitishwa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Basi ujue kile kitu si salama kwako, usikifanye, maana kitasababisha kumkosea Mungu. Amina.
Amina.
Kwa vitendo kitasababisha mkosee Mungu kwa vitendo. Amina, amina.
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 Maneno, unapoona unataka kuongea kitu alafu kile kitu kimekuja kwa ukali, amina, hebu kiache.
Amina.
Fanyaje?
Kiache.
Kiache, usikiongelee, kwa sababu atakayesikia kitakuwa na ukali zaidi na kitampiga zaidi, na hata kujibu vibaya utakuta mnajibizana vibaya.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Wazo linalokuijilia ndani yako likawa linakunyima haki. Amina, amina.
Amina.
Linakupelekesha kukuondoa kwenye haki yako, usilifanye. Sijui unanielewa?
Amina. Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Amina.
Amina.
Usilifanye, usilifanyie kazi, uliache, kwa sababu lile wazo haliendani na ufalme wa Mungu.
Ndio maana wakatufundisha sala inayosema namuungamia Mungu Mwenyezi, maana kwa kukosa, kwa maneno, kwa mawazo, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Vitu vingapi? Vinne.
Nne.
Vitu vingapi?
Vinne.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu muulize mwenzako, wewe umekosa mara ngapi kwa kutotimiza wajibu? Hebu muulize.
Wewe umekosa mara ngapi kwa kutotimiza wajibu?
Ukanyosha miguu sebuleni, kanisani uendi, sadaka utoi, zaka utoi, unalala bila kuomba, haujatimiza wajibu.
Ukanyosha miguu kanisani huendi, sadaka hutoi, zaka hutoi, unalala bila kuomba, haujatimiza wajibu.
Muongeze tena Yesu makofi. Haujatimiza wajibu.
Wajibu
Unakuja kitandani unajirusha, mwa, nimechoka mimi. Sasa aliyekuchosha ni yeye Yesu au ni wewe?
ni mimi, ni mimi.
Eh? Kama nilivyomuuliza mke wangu, mke wangu amka kamuoshe mtoto. Ah, mimi nimechoka unavyoniona hapa. Kwani mtoto ndiye amekuchosha?
Hapana.
Yaani wewe umechoka kivyako kwa sababu ya mambo ya, lakini mwanao hayajui kabisa. Amina, amina.
Amina, amina, amina,
Amina, amina. Amina. Hayajui mtoto kabisa kama umechoka ama hujachoka. Wewe unatakiwa kutimiza wajibu.
amina.
Kwa hiyo usipomwosha hujatimiza wajibu, wajibu wako hujafanya.
Wajibu,
Mwanao analala njaa, mwisho wa siku anakuwa na utapiamlo, wewe hujatimiza wajibu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ukiona mtoto anaamka asubuhi anakorokocha sufuria, kosa la mama. Ni kosa la nani?
La mama.
La mama. Alipoona amelala akasema afadhali Mungu, nimebaki na mtu mmoja tu baba, sijui aje asema ameshakula chipsi, tulale kwa sababu jikoni mimi nimechoka. Wajibu wako lazima ufanyeje? Wajibu.
Utimize.
Amina, amina.
Amina,
Lazima utimize wajibu. Wazee wetu walikuwa wanatuwekea chakula kwenye figa, wanakitengeneza vizuri, wanakiweka kwenye kasufuria kale ka udongo. Amina.
amina,
Wanakiweka pembeni mwa jiko. Ikifika saa 1, amina, amina, anakwambia kula, usije ukalala bila kula, kwa sababu anajijua ya kwamba hana sukari ya kukupikia chai asubuhi.
amina,
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini sisi kwa sababu ya wazazi kutotimiza wajibu wao, tumejikuta tunakuwa na watoto, yani mtoto anamwambia beba hilo jiwe, anabeba, naona. Amina, amina.
amina,
Amelegea. Amina, amina.
amina.
Sasa hivi hata shuleni mchaka mchaka waendi watoto.
Kweli,
Sijui mnanielewa Kiswahili?
ndio.
Hawaendi mchaka mchaka tena, kwa sababu wazazi hawatimizi wajibu. Amina, amina.
Amina,
Kwa sababu anajua mtoto anakunywa uji shuleni, basi anampeleka mtoto, nenda utakunywa shule, beba na kikombe na sahani na kijiko. Makande yaje yaive, huyo mtoto atakuwa ameisha. Amina.
amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa. Shetani ameshindwa. Kwa kutotimiza wajibu ni kosa.
Ndio.
Wajibu wako lazima ufanye.
Amina,
Ukitaka kuwa na watoto wenye ufahamu mzuri shule, wale washibe chakula cha mchana na chakula cha usiku. Amina.
amina,
Wababa wa leo wamekuwa na tabia mbaya, wanawaita wanawake chumolete. Amina, amina.
amina.
Wanawaita mwanamke sio chumolete.
Chuma ulete.
Chumolete ni wewe. Maana mwanamke akizaa mtoto hajawahi kuitwa jina lake, anaitwa jina lako. Sasa chumolete ni nani? Ni mwanamke, ni mwanaume?
Mwanaume, mwanaume.
Eh? Mbona wajibu?
Aliyebeba mimba ni mama, aliyeenda leba ni mama, aliyezaa ni mama, na aliyenyonyesha ni mama, anayelea ni mama, anayeamka usiku ni mama.
Ndio. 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 Kweli.
Alafu mtoto akachukuliwa. Ni nani aliyetoa cha gharama kati anayetoa chakula na aliyezaa?
Aliyezaa.
Eh?
Aliyezaa.
Aliyezaa ndiye ametoa gharama, eh?
Ndio.
Tena gharama kubwa kama ya Kristo akamwaga damu.
Kweli.
Wewe unafikiri chumorete ni nani?
Ni mwanaume.
Amina, amina.
Amina.
Mwanaume kumpa mke wako matumizi ni wajibu wako.
Kabisa.
Ni wajibu wako.
Ndio.
Usiende ukala vichipsi huko ukarudi unapiga piga miayo hapa. Ukasema nimelikomoa, umejikomoa wewe mwenyewe. Utakuwa na vitoto vizembe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni wajibu wako.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lazima tutimize wajibu. Muongeze tena Yesu makofi. Lazima tutimize wajibu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lazima tutimize nini?
Wajibu.
Wajibu. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana nikamwambia matokeo. Matokeo sasa hivi unataka kuoa? Eh. Unataka kuoa? Eh. Ah. Sasa kama unataka kuoa inatakiwa ujifunze kwanza kutimiza wajibu. Amina, amina.
Amina.
Nikaanza kumtuma sokoni. Matokeo, nenda kaemee nyanya hapo sokoni. Nione je atakwenda ama ataenda. Maana kuna wanaume wengine ukimtuma kwenda sokoni. Ye. Amina, amina.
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 Lakini kumwambia uende kunywa kahawa hapo juu, ni haraka sana. Amina, amina.
Amina.
Nilipoona anaenda analeta, anaenda analeta, nikaona huyo yuko tayari kutimiza Hebu muongeze tena Yesu.
wajibu.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Sema na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwa kukosa.
Kwa kukosa.
Sema nimekosa.
Nimekosa.
Kwa kuwaza.
Kwa kuwaza.
Kwa maneno.
Kwa maneno.
Kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Na kwa kutotimiza wajibu.
Na kwa kutotimiza wajibu.
Amina.
Amina.
Dhambi si njema katika maisha yako.
Kweli.
Usirudie kabisa. Amina.
Amina.
Kama ulikuwa uendi kanisani, ukaona ulienda kanisani wakakupokea, wala hakukuuliza ulikuwa wapi, ujue dhambi yako imefunikwa.
Kweli.
Si kwamba haijulikani, ila imefanyaje?
Imefunikwa.
Kwa hiyo cha kufanya sasa, ili usifunue tena dhambi, unatakiwa kuanza kwenda kanisani. Amina.
Amina.
Utimize wajibu. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Hebu mwambie mwenzako usitende dhambi kwa kuwaza,
Usitende dhambi kwa kuwaza, wala kwa kunena, wala kwa mawazo, wala kwa vitendo, ili Mungu wako apatane na wewe.
wala kwa kunena, wala kwa mawazo, wala kwa vitendo, ili Mungu wako apatane na wewe. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Sihoshwi dhambi zangu
Bila damu yake Yesu,
hapendezewi
Mungu, bila damu yake Yesu,
hakuna